Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.
Waqad nakala Ibn al-Mundhir al-ijma', na Ibn al-Mundhir yeye amelinakili hilo kuwa ndiyo makubaliano ya wanawachuoni ala anna tasahhura mandubun wa laysa biwajibin, kwamba kula daku ni sunna wala sio wajibu, lakini ukila kheri zake ndio hizo ambazo tunazipata. Fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirina. Namba tatu ambayo tunajifunza katika hii hadithi, albarakatul hasilatu min as-sahuri ma fihi min imtithali al-amri shar'i, kule zile baraka zinazopatikana katika kula daku, ma fihi min imtithali al-amri shar'i, ndani yake kuna kule kufuata na kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu za kisheria. Fata'atullahi ta'ala, na kumtii Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hiya mtithalu amrihi, ni kufuata maamrisho yake, wajtinabu nahyihi, na kujiepusha na yale makatazo yake. Kwa maana hiyo, wewe unapokula daku unafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeambiwa ndani ya Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hatamki bwana kwa matamanio yake, kwa matakwa yake, bali anachokisema ni wahi anayopewa. Utofauti tu kwamba kuna Qur'ani na kuna wahi wa kawaida ambacho mtume anakisema hakitoki kwake, bali kinatoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo alivyotuambia tasaharu, kuleni daku, kasema mtume, lakini ni maelekezo aliyoyapata kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wakasema albarakatul hasilatu minas sahuri ma fihi min imtithali al-amri shar'i, baraka inayopatikana katika kula daku, kwa maana ni katika yale ambayo ndani yake ni kufuata maamrisho ya kisheria ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu kupitia mtume. Kwa hiyo fataatullahi ta'ala, kumtii Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hiya mtithalu amrihi, ni kule kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa kuwa mtume ametuambia kuleni daku, hiyo ni amri aliyoipata kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja ya kuwa si wajibu, ni sunna, lakini ni vizuri Waislamu tukaitumia vizuri na fursa hii ya kupata kheri katika masala haya ya kula daku. Na pia wa min barakatihi, na miongoni mwa baraka zake na kheri zake zinazopatikana katika kula daku, anna al-akla la tuqawi ala siyam, kule kula daku kule huwa kunampa nguvu mtu ili afunge awe hana tatizo. La tuqawi ala siyam, kwa maana kuna toa nguvu na kuna mpa nguvu mtu kufunga, kwa maana anaamka na kidogo anakuwa yuko makini, yuko strong, hauko legelege, kwa sababu ile daku aliyokula ile imempa nguvu. Hata maji ya kunywa wewe ukinywa, angalia wewe, chunguza Muislamu, wewe amka usiku usile chochote, kunywa maji tu saa 10 saa 11, alafu angalie itakavyokuwa. Mwili unapata nguvu, wewe mwenyewe unapata nguvu ya kufunga. Pia wa ta'atu lillahi ta'ala, kule kula daku pia inakuwa ni sehemu ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa ibadatihi, na ina moja kwa moja wewe unahesabika umemwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min barakatihi, na katika baraka zinazopatikana na kheri katika kula daku, anna sahura yu'ti saima quwwatan, kule kula daku kunampa yule mwenye kufunga nguvu. La yamallu ma'aha siyam, hawezi akapata uchovu na kulegea pamoja na kule ile nguvu aliyokuwa nayo wakati ule wa kufunga. Bikhilafi man la yatasahharu, kinyume na yule asiyekula daku, fa innahu yajidu mashaqqatan tuthqilu alayhi siyamu wal ibada. Kwa kweli asiyekula daku mara nyingi anapata shida na mashaka ambako Kuna mpa uzito yeye hata kule kufunga na kufanya ibada. Ndio utakuta mtu mwezi wa Ramadhani wakati ule hakula daku analala msikitini kama mtu amepigwa bomu, tumbo juu namna hii. Vipi saumu kali bwana, ukimwangalia hajakula daku. Kwa hiyo kula daku kuna kupa nguvu wewe kufunga na kuna kufanya wewe la yamallu ma'a siyam, yule anayekula daku hakumpati yeye uchovu pamoja na kule nguvu alizokuwa nazo, bikhilafi man la yatasahharu, kinyume na asiyekula daku. Fa innahu yajidu mashaqqatan, yule asiyekula daku lazima apate mashaka na taabu. Taabu zile zinakuwa nzito kwa yeye kwamba tuthqilu alayhi siyam wal ibada. Kwa hiyo yale mashaka anayoyapata huwa yanampa ule uzito yeye kufunga na hata kufanya ibada. Asipoangalia mtu kama ana imani vizuri ndo akula daku, anatamani afungue. Ndio maana watoto wakati wetu sisi ule ndio umelala umepitwa na daku, kuamka unaamka alafu unakuta wali umefinikwa pale, inakuwa ngumu. Ndio mwingine anatemsha pazia anauweka usiku yeye mwenyewe chumbani kwake. Watu wamepitia hiyo, au sio mzee wangu? Watoto wale wakati kamka na siku ile kumepikwa wali wa kunukia, ule mpunga ule wa kunukia ule. Halafu mbaya zaidi kalala, kaamshwa, kajitia uvivu, kaamka ile tena jua ndo alfajiri saa 12, watu angalia kushakucha, ashusha pazia, afunga madirisha ili apate ule usiku wale daku. Yani anajiwekea usiku wakati muda ushapita. Kwa sababu gani anafanya vile? Anajua kwamba mimi nisipokula hapa sifungi, lakini ndo haja kula daku na akili atakuwa amefungua. Na wengine huwashinda wakaenda kunywa maji vyooni. Watu wanakunywa maji vyooni bwana, pamoja na hali yote iliyokuwa kule ndio kunywa maji, kwa sababu hakula daku, saumu imekuwa ngumu kwake. Kwa hiyo inahitaji moyo. Ndio maana tukatakiwa tule daku tupate baraka na kheri, ili saumu zetu tukifunga tuna nguvu, hatuchoki wala hatutokuwa na uzito wa kufanya ibada. Wa min barakati sahuri, na katika baraka zinazopatikana katika kula daku, annahu yakunu sababa lintibahi minan naumi fi waqti sahar, kule kuamka kula daku ni sehemu ya mtu kumtanabahisha, ambako kunakuwa ni sababu ya kutanabahi, ya kuzenduka kutoka kwenye usingizi, tena katika ule wakati ambao ndio wakati wa usiku wa kula daku, alladhi huwa waqtu listighfari wa dua, wakati ambao ndio wakati wa mtu kutakiwa kuleta istighfari na kuomba dua. Ule muda ukiamka saa 8 saa 9 ni kama vile Mwenyezi Mungu amekuzindua. Ule daku, ukishakula daku ulete istighfari na uombe dua, kwa sababu ni usiku ambao tunaambiwa wafihi, na katika wakati ule wa kula daku ambao ndio saa 9 saa 8 ile, yanzilu rabbu jalla wa ala ila samai dunia, ndiyo muda ambao Mwenyezi Mungu aliyotukuka anateremka katika wingu huo tunaouona. Yunadi ibadahu, Mungu anawalingania waja wake, liyasaluhu matalibahum wa raghabatihim, ili waja wake wamuombe Mwenyezi Mungu yeye yale matakwa yao wanahitajia. Mungu anashuka ukifika theluthi ya usiku kuanzia saa 9 saa 8 kwenda mbele, Mungu anashuka tena pale, wala hahitaji dua ipelekwe na nani, yeye mwenyewe ndio yuko pale anapokea dua zako. Sasa ule wakati ukiamka kula daku unapata kheri nyingi. Miongoni mwa kheri ni hizo Mungu ameshuka yeye mwenyewe anakutangazia wewe, niombe mimi, nishashuka hapa, unachokitaka nikupe. Lakini kwa masikitiko makubwa, kama nilivyosema, kuna watu muda huo wako kwenye mambo yao ya kupuuzi upuuzi, wanacheza karata. Manake Ramadhani imejaliwa ni muda wa kupoteza watu, eti napoteza time, anacheza karata, inanunuliwa boksi zima lile ndani, sijui kuna dazeni ngapi za karata, zikichakaa zinatolewa mpya, zinachezwa mpaka usiku wa manane. Wakati Mungu ameshuka na waambia waja niombeni, wako wapi wenye shida zao ni wape, wewe uko kwenye karata tu. Pale pale watu wanaoana, mtu mke wa mtu anaambiwa nimekuoa. Almuhimu watu wanapoteza wakati ule wa kula daku. Wa min barakati sahuri, Na miongoni mwa baraka na kheri nyingi zinazopatikana katika kula daku, salatul fajri ma'al jamaa, ni ile swala unayoipata ya alfajiri pamoja na jamaa. Wa fi waqtiha alfadil, tena unaipata katika ule wakati wake uliokuwa bora. Walidha, na kwa ajili hiyo, tajidu almusallina fi salati alfajri fi Ramadhan aktharu minhum fi ghairihi min ash-shuhuri. Kwa wakati huo au kwa sababu hiyo ndio utawakuta wale wanaoswali katika swala ya alfajiri katika mwezi wa Ramadhani ni wengi mno kuliko mwezi mingine yoyote katika miezi. We angalia Ramadhani ikiingia swala alfajiri mpaka kule swafu, lakini baada ya swala alfajiri, baada ya Ramadhani ile hulioni tena. Yote ni nini? Umeamka, umekula daku muda unaotakiwa, hukulala tena, ukawa unaomba dua na istighfari. Liannahum, kwa sababu watu wamewahi swala ya alfajiri, qamu min ajli sahuri, waliamka na wakawa wamesimama, wakaamka kwa ajili ya kula daku. Kwa lile daku waliloamka lile wakala, likawafanya wasiendelee tena kulala. Wamepata baraka ya kula daku na muda usiku ule, na wanapata kheri za kuomba istighfari na kuomba dua. Sawa? Naam. Pia katika kipindi hicho cha Ramadhani, haswa haswa wakati wa kula daku, yabaghi lilmuslimi, anatakiwa Muislamu alla yakuma bi umurihi aladiya mujarradatan an niyati saliha, inatakiwa kwa Muislamu asisimame kuyafanya mambo yake yale ya kawaida kawaida, yani mujarradi tu, bila ya kutia nia iliyokuwa nzuri, bali yumarrinu nafsahu, bali anatakiwa aizoeshe nafsi yake ama aipe mazoezi nafsi yake, ala an takuna a'maluhu al-adiya ibadati lillahi ta'ala, ayafanye yale mambo yake yale ambayo ni ya kawaida kawaida kwake yeye kuwa ni ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Wadhalika biistidari iradati hadhihi almaani samia, na hilo ni kule kuhudhurisha ile makusudio ya haya maana matukufu, litusbiha kullu tasarrufatihi, ili ipate kuwa katika yale mwendo wake mzima ule au matendo yake yote yale, ibadatu lillahi ta'ala, iwe ni ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Wa madatun khairin wa baraka, iwe pia ni sehemu ya yeye katika lile jambo alilofanya kuwa amepata kheri na baraka, ambapo kheri ambazo taudu alaihi bithawabi wal ajri, zinamrejeshea yeye mtu huyo kwake yeye thawabu na malipo. Kisha muallifu rahimahullah akasema, as'alullah an yuwaffikana wal muslimina likulli ma yuqarribu min ridah, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi na Waislamu wote kwa kila lile ambalo litawakurubisha katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amina. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Namba 5, fi sahuri min mukhalafati ahli alkitabi, kule kuamka usiku mkubwa mtu akala daku ni sehemu ya kwenda tofauti na wale waliopewa kitabu. Lazima tujitofautishe na waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Fakad jaa fi sahihi Muslimin, kwa sababu imekuja hadithi katika sahihi Muslim min hadithi Abdullah bin Amri, kutoka katika hadithi aliyosimulia Abdullah bin Amri qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, inna fasla ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahara. Asema upambanuzi na utofauti uliokuwa baina ya funga yetu sisi Waislamu na funga ya wale waliopewa kitabu, utofauti unapatikana kwenye kula daku. Ahlul kitabi hawali daku, ila sisi tunakula daku. Ndio tofauti yetu katika funga yetu. Washari'u, na sheria yetu ya Kiislamu, yuridu alla yakuna lana mushabahatan bil kuffar, na sheria inatutaka sisi Waislamu tusiwe ni wenye kujifananisha na makafiri.
La fil ibadati, si katika kujifananisha kwenye ibada, wala fil adati, wala kujifananisha katika mambo yao haya wanayofanya kawaida kawaida. Kawa wanasherehekea birthday kwa kukata keki, kujimwagia matope na kadhalika na nini. Hatusemi kula keki ni haramu, lakini ile tendo mbona nani kalianzisha? Sawa, ni kula keki chakula, lakini kwa nini unalijalia katika mazingira yake? Kwa hiyo anatuambia sheria ya Kiislamu inataka alla yakuna lana, isipatikane kwetu sisi na isiwe kwetu sisi mushabahatun bil kufari, kujifananisha na makafiri. La fil ibadati, tusijifananishe kwenye ibada zao, wala fil adati, wala tusijifananishe katika mambo yao yale ya kawaida ya dasturi wanayozoea. Lakini intashabbaha almuslimu bilkufari, lakini itakapokuwa Muislamu anajifananisha na makafiri, biibadatihim, kwa ibada zao, yani anajifananisha, hana ile miiko yani, fahadha kad yuaddi ila shirki wal kufri, hili linaweza likampelekea Muislamu moja kwa moja katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima uende kwenye ibada zao bwana. Kwani Mtume alialikwa akaenda kwenye ibada zao? Wewe unafuata nini kule? Ami kiongozi. Sasa kama wewe ni kiongozi sawa, kwani lazima uende? Kwa nini ujifananishe na wale watu? Wa in kana fil adati biistihsani af'alihim wa adatihim, na hata kama kuna katika yale mambo yao ya kawaida, pengine mashallah matendo yao ni mazuri, yanakwenda vizuri na kadhalika, wa adatihim, na zile desturi zao ni nzuri, fahadha kad yaulu ila tashabbuhi bihim fil umuri albatina, hili linaweza likampelekea Muislamu likamuondoa na kwenda kujifananisha na wao katika mambo yao ya ndani. Wayakunu minhu alhalak, na ikawa kutoka kwa yeye ameangamia. Tunakualika leo tuna misa, na wewe enda kweli kwenye misa. Waislamu, Sheikh unaalikwa leo tuna misa, waenda kwenye misa. Hivi ile misa wewe unaifahamu? Wanasimikwa kule viongozi wa kikanisa, na wewe Sheikh umetia timu kule. Mimi kiongozi nimealikwa na Tanzania hii haina dini. Hata kama wewe si unayo dini, kwa nini tujifananishe Waislamu? Ndio hapo tunaambiwa. Kwa hivyo Waislamu tuzindukeni na kula daku. Wasiokuwa katika sisi hawali daku, na hatutakiwi tujifananishe na wao. Kama wao wali daku, sisi tule daku. Kwanza hizo funga zao zenyewe unasikia kwa rizma, alafu watu wanakazia saumu. Sana anakunywa chai mtu alafu akwambia mimi nimefunga mpaka jioni. Sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Uislamu tunatakiwa kujipambe navyo. Namba 6 ambayo tunajifunza katika hadithi hii, qauluhu, ni ile kauli yake Mtume alipoisema, fa inna fi sahuri barakatan, hakika baraka zinapatikana katika kula nini? Daku. Na tumesema as-sahuri, daku limeitwa sahuri kwa sababu linatakiwa liliwe ule usiku mwingi kubaila alfajiri, yani alfajiri haipo mbali. Tumeelewana Waislamu? Naam. Ndio maana narejea rejea ni neno Allah alipokuwa na wasifu wa cha Mungu alisema wabil ashari hum yastaghfiruna, na wale wacha Mungu wanapofika ule muda wa mwisho mwisho wa usiku kabla alfajiri, kama bado saa moja au masaa mawili, wanaamka wanaleta istighfar. Na ndio maana wakati wa daku kaitwa as-sahur, lile daku likaitwa as-sahur, likatumiwa badala ya chakula, ikatumiwa ile muda na wakati. Kwa hivyo Mtume aliposema hakika baraka inapatikana katika kula daku na kheri nyingi, dalilun, hii ni dalili kwamba anna albarakata takunu fil makhluqat, baraka zinapatikana pia kwa viumbe. Wadhalika bihasabi ma wahabahu Allah ta'ala min alqudra, Na hili ni kulingana ama ni kutokana na kile Mwenyezi Mungu alichompa kiumbe wake katika uwezo, walmuahilatu na kadhalika, na yale mambo ya ufanisi kielimu na kadhalika, walmanfaa na manfaa anayoyatoa kwa watu. Fakad yakunu fil insani barakatun imma biilmihi, na huenda ikawa baraka kwa mwanadamu ima kwa elimu yake aliyokuwa nayo, wa imma bibadanihi, au mwili wake anautumia kuwasaidia Waislamu. Sisi tumeelewana? Sio kwamba yeye ana baraka ndio kampangusa upate baraka. Ule mwili wake aliopewa anautumia vizuri katika kuwasaidia Waislamu. Khuluqihi, na mwanadamu anaweza ikawa na baraka kwa tabia zake. Yule bwana ana tabia nzuri sana, ni mtu mmoja muungwana, ni mtu mcha Mungu, mwambie akuombee dua yule, kwa maana kuna kheri na baraka unaitarajia kutoka kwenye dua yake atakayokuombea au jambo lake atakalokufanyia. Wa imma bimali, ama baraka inaweza ikawa katika mali yake mtu, mali anayo, ikawa ile mali anaifanyia mambo ya kheri, Mungu anaijalia baraka, inakuwa nyingi, yani havamiwi na majambazi, kwa sababu imeshushiwa baraka ile mali kwa kile anachokifanya kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu wenzake. Ndio utasema yule bwana sio nani, majambazi wataiba kote, lakini kwake hawaingii. Hawaingii kwa sababu mali yake aliyopewa anaitumia vizuri, Allah ameishushia baraka. Au bijahi, au cheo chake, mtu anacho cheo chake anakitumia vizuri kwa watu wengine, inakuwa ni kheri. Fayahsulu minhu khairun yantafiu bihi ghairahu, ikawa hupatikana kwake yeye kheri ambayo kheri ile wananufaika wengine. Lakini unapokuwa na mamlaka na uongozi, imekuwa ni shari kwa watu, wewe huna baraka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mtu atakuwa na cheo chake akakitumia vizuri na watu wakanufaika na kheri kutoka kwake, kile cheo chake Allah anakijalia baraka. Wal mamnu'u min at-tabarruki fil makhluqina an takuna bijismi, kilichokatazwa yani watu kutafuta baraka kwa viumbe ni kule mtu kwenda katika kuwa kwenye mwili wake. Fayutabaraku bidhahiri min fadalatihi, watu huwa wanahitajia kutaka baraka katika yale mambo yake yale mabaki yake pengine, wa thiyabihi, na nguo zake, wa shuurihi, na nywele zake, wa nahwi dhalika. Mimi, wewe na mwingine, vilili vyetu havina baraka bwana, wala nywele zetu, isipokuwa anasema fahadha, hili la kwenda kutaka baraka kwenye mwili wa mtu, bwana mimi nataka nikushike mpate baraka zako tu, wanshika nywele bwana, nywele hizi nataka mpate baraka nywele zako. Wanasema hili halipatikani illa fi haki nabii sallallahu alaihi wasallam, halipatikani isipokuwa kwa haki ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati wa Mtume watu walitabaruku kwa nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitabaruku kwa mate ya Mtume, kama yule mama alimpeleka mwanawe kwa Mtume kajifungua, akamwambia Mtume, nataka mwanangu apate baraka ya mate yako. Mtume akachukua tende akatafuna, alafu akamlisha yule mtoto. Au kwenye udhu, Jabir bin Abdullah, Mungu kidogo aliumwa kama akili ile hajielewi elewi, akatembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotembelewa na Mtume akamwangalia hali aliyokuwa nayo sahaba wake, Mtume akachukua chombo akaweka udhu kwenye chombo kingine, udhu kamili kabisa, alafu akachukua maji asema akanimwagia nayo Mtume, fa aqaltu, nikapata fahamu pale pale. Haya kwa Mtume peke yake. Ama kwa mtu mwingine asiyekuwa Mtume, tusijidanganye Uislamu, tusijidanganye. Kwa hivyo viumbe wanazo baraka kwenye elimu zao, kwenye mali zao, kwenye vyeo vyao.
Muda iwapo watavitumia vizuri tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia baraka katika mambo yao. Tumeelewana eh? Baada ya hapo tupate faida kumalizia hadithi yetu hii. Ahadithul amri bitasahuri, hadithi zilizokuja zikaamrisha kula daku, walhadhu alaihi, na kusisitiza hilo lifanyike, watu kula daku, wa taakhiruhu, na kuchelewesha watu kula daku, wale daku kuanzia saa 10 kwenda mbele, saa 9 kwenda mbele, wa ta'jilu alfitri, na kuharakisha watu kufuturu ama kufungua, mutawatiratun, hadithi zimekuja nyingi sana na sahihi. Hakaha at-Tahawi wa ghayruhu, wamelizungumzia hilo na kulisimulia mashekhe kama at-Tahawi na wengineo, kwa sababu tunaambiwa kwenye kufuturu tuharakishe kufuturu, tufanye hivyo Islamu, sio jisema mimi nimeshika kasi. Hakuna kushika kasi, muda wa kufuturu ushafika, wewe unasema umeshika kasi. Kasi gani ulioshika? Na tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, harakisheni kufuturu, kwani hakika katika kuharakisha kufuturu kuna kheri nyingi tunazozipata. Na katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu anasema, katika waja wangu ninaowapenda mno mimi, ajaluhum fitra, ni wale wanaoharakisha kufuturu muda ukifika. Pia wala yajibu sahuri, kula daku sio wajibu, kula daku sio wajibu. Hakahu Ibn al-Mundhiri wa ghayruhu ijma'an, na hili amelielezea Ibn al-Mundhiri na wengineo, ambayo ni makubaliano ya wanawachuoni. Wakala Ibn Abdul Barri, Abdul Barri amesema ahadithu ta'jili al-futuri, hadithi zilizokuja kuzungumzia kuharakisha kufuturu, wa ta'khiri sahuri, na kuchelewesha kula daku, sahihatun mutawatira, ni hadithi zilizokuwa sahihi, tena hadithi zilizokuja kwa wingi mno katika kuzungumzia kuwahi kufuturu na kuchelewa kula daku. So umetoka kwenye tarawih hapo unasema mimi nala daku kabisa, wewe unakula chakula ule daku. Daku lina neno daku linaliwa kuanzia saa 8 huko saa 7, pengine pesa saa 9 hiyo kwenda mbele huko ndio linaitwa daku. Lakini wewe umetoka kwenye tarawih saa 3, umemwambia watoto bwana mimi nile daku kabisa, wewe unakula chakula, na pale hutu hakuna baraka utakayoipata katika chakula kile. Allahumma labda uamke usiku umbe mke wangu naomba glasi ya maji unywe tu, kama alivyosema Mtume, as-sahuru kulluhu baraka, lile daku lenyewe lile lenyewe tu lina baraka, fala tadauhu. Kwa hivyo Mtume akatuambia msiache kula daku, walau ayatajarraa ahadukum jar'atan min ma'i, hata kama mmoja wenu ataamka saa 10 za usiku akagugumia ama kunywa funda moja la maji, kala daku huyo tena, hata akinywa hayo maji, Mtume anasema fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alal mutasahirin, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawaombea kheri na dua na baraka wale wanaokula daku muda ule. Basi hata maji amka unywe upate zile kheri na nyingi na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kauli ya Mtume aliposema thumma atimu siyama ila layl, si amesema Mungu katika kutuambia tule tunywe na ndio daku linaingia humo, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajri thumma atimu siyama ila al-layl. Mungu anatuambia kuleni na mnywe na daku limo humo, mle mpaka iwadhihirikie ikubainikieni ule weupe wa alfajiri kutoka katika weusi wa usiku, kwamba ule alfajiri ikishakuja tu alfajiri ndio hiyo inataka kuingia pale, mnatakiwa sasa mtimize ama mkamilishe ibada ya funga, maana yake mweke nia mfunge mpaka ila laili, mpaka usiku. Asema aya hii yaktadhi al-iftara inda ghurubi shamsi hakaman shar'i, hukman sharia. Hii moja kwa moja inaelezea masala ya kufuturu wakati jua linazama. Tena hili limewekwa kwa mujibu wa hukumu za kisheria ya Uislamu. Na hili anasema linajulishwa na hadithi aliyoisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu na Muslim katika sahihi yake, min hadithi Umara, hadithi ya Umar ibn al-Khattab, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, kala amesema, Idha aqbala al-lailu min hahuna, utakapokabili usiku kutoka upande huu, maana yake wa mashariki, akaashiria Mtume. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaenda upande huu, maana yake ukaenda upande wa magharibi. Wa ghabat ash-shamsu, na jua likazama. Faqad aftara as-saimu, hapo mwenye kufunga tayari hukumu ishamwambia amefungua, hata kama hatokula chakula. Na ndio maana sheria dini, kwa sababu tumeambiwa tuharakishe kufuturu ili tupate kheri nyingi, tupate mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukaambiwa kama mtu anasafiri au pengine eneo alipo hana maji wala hana chakula, mujarada ya jua limezama tu atie nia ya kufungulia kwamba mimi sasa hivi nimefungua. Pamoja kuwa moja kwa moja jua likizama ushafungua, lakini yatakiwa uazimie sasa hivi nimefungua, ili zile kheri za kuwahi kufungua uzipate hata kama una chakula, lakini umeweka nia ya kufungua. Walakin sayati qariban insha Allah, haya yatakuja si muda mrefu apendapo Mwenyezi Mungu. Anna maana al-ayati wal hadithi, hakika maana ya aya na hadithi, annahu kad dakhala waqtu al-iftari, zote zimeingia katika wakati wa kufuturu. La annahu hasala al-iftari bil fi'l, sio kwamba kumepatikana kitendo cha kufuturu kivitendo, la, kule jua tu kuzama tayari unaambiwa mfungaji kashafungua. Hata akisema mimi sili, ushafungua wewe. Tumeelewana? Nadhani kwa leo tumemaliza masala haya ya fadhila ya kula daku, na tumepata faida nyingi na kubwa katika hili la kula daku. Tujitahidi Waislamu tuleni daku ule usiku ambao ni mzuri unaotakiwa kuanzia saa 8, saa 9, saa 10. Hata maji ya kunywa amkwa unywe, ama tende angalau mbili, au maziwa ya mgando, maziwa freshi, ili upate zile kheri na fadhila na baraka za wewe umeamka usiku ule ukala daku. Nadhani kwa leo tuishilizie hapa, inshallah darasa lijalo kesho tutaendelea. Mtu anapofunga ni kipi anatakiwa, anashauriwa aanze kukitia kinywani kwake wakati ule wa kufungua. Hili inshallah tutaendelea nalo kesho Allah akituwafikisha. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.